Maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Taarifa ya kwanza ambayo tunaileta kwenu ni kwamba tunawapa taarifa rasmi kwamba zoezi la wadhamini kwa upande wa rais wa chama chetu limekamilika na tumefuata taratibu zote za kisheria. Mgombea wetu wa urais jana alikuwa Mahakama Kuu kwa ajili ya kupata sahihi za jaji kama kiapo kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kisheria. Lakini pia tuna taarifa ya pili ya wabunge wanaogombea kupitia chama chetu ambao wamekamilisha taratibu za kisheria katika maeneo yao. Kwa hiyo taarifa yetu itajikita katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni hilo ambalo nimezungumza na eneo la pili ni hili ambalo ni taarifa ya wagombea ubunge. Nikianza na taarifa ya mgombea wa nafasi wa urais, kwanza kabisa chama chetu kinawashukuru Watanzania kwa dhati kabisa kwa sababu ya namna ambavyo wameshiriki kikamilifu kutudhamini kama chama cha siasa na mgombea wetu. Hii inadhihirisha wazi kwamba mgombea wetu anakubalika katika maeneo ya mikoa 10 ambayo tumetembelea, kwa sababu imefika hatua wadhamini wanafanya kugombea kutoa vitambulisho vyao kwa ajili ya kumdhamini mgombea wetu. Hii jambo limetupa faraja kubwa sana, na kwa kweli tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa Watanzania kwa namna ambavyo wamejitokeza kumdhamini mgombea wetu. Tulikuwa na mashaka kidogo kwa sababu Watanzania wengi kwa hapo nyuma walikuwa wanaamini kwamba mwanamke kwenye uongozi hafiti, lakini kwa safari hii ni tofauti sana, kwa sababu wameonyesha wanahitaji kiongozi mwanamke kuliko wakati wowote. Kwa hiyo jambo hilo chama chetu limetupa faraja sana, na ni jambo ambalo tunataka Watanzania walifahamu kwamba sasa tumepata moyo wa kwenda kwenye kampeni kifua mbele, kwamba tuna mgombea bora ambaye anauzika katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ndugu zangu waandishi, ni mara chache sana wanawake kupewa nafasi, lakini kwa upande wa chama chetu tumeamua kuwapa nafasi wanawake kwa sababu tunaona wanawake ndio walezi wa nchi, wanawake ndio walezi wa Watanzania. Tuna imani tunakwenda kupata ushindi mkubwa kupitia mgombea wetu wa chama cha Alliance for Democratic Change, Bi Queen Cuthbert Sendiga, kutokana na mwamko wa Tanzania katika mikoa ambayo tumepita. Tumepita mikoa ya Lindi, mikoa ya Mtwara, Tanga, Morogoro, Dodoma, Singida, Dar es Salaam, Pwani, Unguja mkoa mmoja wa Mjini Magharibi na Pemba mkoa mmoja wa Kusini Pemba. Na maeneo yote hayo tumepita tukiwa wanachama na wananchi wanagombea fomu za mgombea urais, kitu ambacho kwetu sisi ni faraja kubwa sana. Lakini la pili, tuwatangazie Watanzania tunategemea kuzindua kampeni zetu katika mkoa wa Kigoma tarehe 9, Mungu akipenda. Tunazindulia Kigoma kwa sababu Kigoma uchaguzi uliopita, acha huu uliovurugika serikali za mitaa, tulikuwa na wenye viti wa mitaa katika mitaa ya Mwandiga. Kwa hiyo tumeona chama chetu kianzie kule kwa sababu kwanza walitupa heshima ya kutuchagua. Lakini pili ni mkoa wa Kigoma ni mkoa wa kisiasa. Wabunge wengi wa upinzani hasa miaka ya 94, 95 wameanza kutokea huko. Dr. Kabula alitokea huko, lakini hawajapata heshima ya kuheshimiwa walao viongozi wa vyama vya siasa kuona namna nzuri ya kuweza kwenda kuwapa faraja. Chama chetu cha Alliance for Democratic Change kimeamua kwa maksudi kabisa kuelekea Kigoma kwenda kuzindua kampeni kwa sababu ya kuwapa heshima watu wa Kigoma. Kwa hiyo wana wa Kigoma wajipange kwamba chama chao pendwa cha Alliance for Democratic Change kinakwenda kuzindua kampeni katika mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo tunataka Watanzania wafahamu kwamba ADC inakwenda kuzindulia kampeni Kigoma. Namna ambavyo tutafanya kampeni, tutaepusha shari majukwani, tutaepusha kauli za uvunjifu wa amani majukwani, tutajenga hoja za kuleta umoja na mshikamano, kwa sababu kampeni unaweza ukatengeneza maneno ambayo yanaweza yakahatarisha usalama wa watu unaowaacha katika eneo lile. Kwa hiyo chama chetu katika mpango mkakati wake wa kampeni ni kujenga mahusiano katika majukwaa ya kisiasa ili kusiwe na mtafaruku baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu ukijenga maneno ambayo yanaweza yakahatarisha amani na usalama, unaweza ukayachukulia kawaida, lakini kumbe umejenga uhasama kwa watu ambao unawaacha. Kwa Kwa chama chetu kimejipanga vizuri kuhakikisha uchaguzi huu unakwisha, Tanzania inabaki salama, kwa sababu huwezi ukawa na wananchi ambao umewachonganisha alafu nchi iweze kupata maendeleo. Kwa hiyo tumejipanga chama chetu kuhakikisha kinaondoa kauli za hamasa hasa za kuleta vurugu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini la pili, tumejipanga kufanya siasa ambazo hazina gharama. Kampeni ni gharama kubwa, lakini unafanya kampeni za gharama, pesa umetoa wapi? Tunajua vyama vingi havina ruzuku. Kampeni zetu tumejipanga kwenda nyumba kwa nyumba, tunambeba mgombea wa urais kufika katika mkoa, tukifika mikoani tunakwenda katika mawilaya, kule kwenye mawilaya tunakwenda kumpeleka mgombea wetu vijijini. Kama gari haingii tunakwenda na bodaboda, lakini akifika mwenyewe ataomba kura kwa wananchi, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kiwanja kwa kiwanja. Kampeni hii itaepusha gharama, lakini kampeni hii itamtangaza mgombea, na mgombea wetu anaweza akafikia wapiga kura wengi kuliko mgombea yoyote katika uchaguzi wa mwaka 2020. Jambo hili tunaomba Tanzania walifahamu, kwa sababu hii ndio itakuwa aina ya kampeni zetu, kwa sababu chama chetu hakina fedha, lakini uwezo wa kufika mikoani tunao, uwezo wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya kampeni tunao, lakini ule uwezo wa kutembea huku na huku na migari mingi na nini kuonyesha hamasa, chama chetu sisi uwezo huo hakina. Kitafanya kampeni za kitaalamu kabisa ambazo zitafika katika maeneo mengi, lakini ambazo hazina gharama, kwa sababu chama chetu hakina ruzuku. Kwa hiyo hili Watanzania walifahamu. Lakini katika mpango huu tunawaomba Watanzania pia waweze kukichangia chama kwa hali na mali. Mchango sio fedha, mawazo, plani, usafiri, kwa kile ambacho wao wanaona wanaweza wakakisaidia chama ili kumsaidia Bi Queen Sendiga, mwanamke pekee ambaye amejitolea kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata ukombozi kupitia nafasi ya ugombea wa urais, waweze kumsaidia. Lakini mwisho tunawakaribisha. Sisi mchakato wetu wa chama hatujaufunga bado. Majimbo yako zaidi ya 260 kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar ukijumlisha ni 260. Sisi kwa upande wa Tanzania bara tumesimamisha majimbo 75. Kwa upande wa Zanzibar tumefanikiwa kusimamisha majimbo yote 50. Kwa hiyo kuna zaidi ya majimbo 70 hayana wagombea. Tunatoa mwito kwa wale ambao wamekatwa wakatulia, basi wana nafasi ya kuja, kwa sababu mchakato wa chama chetu tumekubaliana kwenye vikao hatuufungi mpaka tarehe 25 saa 10 kamili. Kwa hiyo wana nafasi ya kutimiza malengo yao kupitia chama chetu cha Alliance for Democratic Change, waweze kuwa wagombea, na kama wana dhamira ya kuleta mabadiliko waweze kwenda kuwasaidia Watanzania. Lakini la mwisho hapa nina orodha. Orodha hii ni ya majina 23 ya wagombea wa ubunge ambao tumepokea taarifa kuanzia jana na juzi, majina ambayo wagombea wake wametimiza vigezo. Maana ya vigezo ni kwamba wamechukua fomu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria, lakini pia wamekwenda mahakamani kula viapo kwa mujibu wa sheria. Maana yake mgombea huyo yuko tayari kugombea, anasubiri uteuzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa majina ambayo tumeyapokea mpaka sasa hivi ya watu ambao wametekeleza wajibu huo wa kisheria ni majina 23 mpaka jana jioni. Kwa hiyo majina mengine atakapoendelea kufika tutaendelea kuyatoa. Sisi utaratibu wetu tumekubaliana tusitoe orodha ya wabunge wanaogombea. Mwingine anaweza akashindwa kulipia fomu, mwingine anaweza akashindwa kwenda kwenye kiapo, kwa sababu fomu moja ya kiapo ni shilingi 5,000. Fomu ziko nne ni shilingi 20,000. Watu wengine huko vijijini hali zao sio nzuri. Kwa hiyo unaweza ukamtangaza akaingia kwenye orodha ya wagombea wa chama chako kwenye magazeti, siku ya siku wagombea uliowatangaza wameshindwa kukidhi haja ya taratibu za huko, ukawa huna wagombea. Kwa hiyo hawa ambao nimewaorodhesha hapa na taarifa hii ambayo nitakupeni ni wale wagombea ambao wametekeleza wajibu wa kisheria, ambao wana haki ya kuteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa namna tume inavyoweza kuona inafaa. Baada ya kuyasema hayo, taarifa yangu ni fupi sana, nawashukuru sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa Hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.